Nimekuguza roho, ile msichana wangu anafanya maajabu hujaiona.
Wewe imagine
Juu kwangu kuna hadi nyumba anaweza lala, anaweza lala, anaweza kula.
kwako naona ni sawa, yani msichana ameoa mwanamke na mwanaume mwenzake kwa nyumba.
Mimi naongeanga hivyo, hata anajuanga naongeanga hivyo. Lucy ni mtoto wangu ule nampenda sana. Hakuna heshima, sitaki heshima, heshima eka chini.
Mpaka ametupa mtoto imagine.
Eka heshima chini.
Huyo kijana ako na virusi.
Virusi pia unaweza ona. Virusi si zinapimwa, virusi unaweza ona. Sema.
Sasa hata hii
Na mimi nimetaka nisaidie Lucy, lakini pamoja na huyo mzazi wako, lakini nimeona
Huyo mwanamke. Shukuru Mungu
Kwa hivyo hata ni kifo ilikuwa inanifuata.
Umeepuka kifo.
Sasa Kenya amejiletea.
Virusi siku hizo watu wanameza dawa na unakuwa sawa. Virusi si kitu ya kusema.
Nini wewe? Wewe unaniambia nini kwangu? Ati babe, unani? Babe unaniambia nini wewe? Eh? For sure. What is this? Babe wewe ni money. Nafanya kazi nje kuna kufanya ujinga.
Askari, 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 afande.
My friend. Afande, kitu gani unaniambia?
Afande, afande tumesikia.
My friend.
Tumesikia tuongee kama wanaume wewe.
Who are you?
Bro, let me tell you something.
Who are you?
Nikwambie.
Who are you?
Do you know me?
Don't have respect for the law. Wewe ni nani unaniambia nini wewe?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tulikuwa tumesubiri Mama Lucy na amefika, ako hapa, tunashukuru. Kwa hiyo tunataka tuzungumze na yeye ili tuweze kujua kama anajua mambo ambayo inaendelea hapa na tuone vile anaweza tuongelesha kama mtu mzazi, kama mtu mzima. Ya, huko aje Mama Lucy?
Niko salama.
Uko salama? Kwa majina tukuite nani tafadhali? Ama Mama Lucy natosha?
Mama Lucy natosha.
Mama Lucy natosha. Asante sana kufika. Mama Lucy, pengine nikuulize kwa hii meeting yenye tuko hapa, unajua kitu tunafanya hapa ama unajua kitu yenye inaendelea hapa?
Sijui kitu tunafanya hapa. Nimeitwa tu kwa meeting.
Hapa najua unajua mtoto wako, unajua pale bwana yake, si ndio? Huyu ako hapa kando unamjua?
Aye, ni anti ya bwana.
Ni mtu mshawahi patana mkazungumza?
Tumeshaipatana.
Lucy hajawahi kuambia kitu yenye inaendelea kati yake na bwana yake?
Hajai niambia kitu yoyote.
Uko na hakika madhe?
Niko na uhakika.
Tungependa we pia ujue mambo ambayo inaendelea hapa. So unajua tu Lucy kwa ndoa yake mambo iko sawa kabisa.
Najua mambo iko sawa.
Madhe, nimekuwa nikupigia simu hivi muda yote ushiki simu yangu. Nasema hata mwenyewe ungetaka kuona simu hizi missed calls za kijana ameoa msichana wako. Huwezi hata kupiga simu ujue ni nini inaendelea for sure. All this time mkwanga kama kuna problem mnanipigia simu, mnapata mimi nikipata missed call najibu. Saa hizi nimekuja napigia simu kuna niko na shida, lakini nimeona hamjakuwa hata na lolote lile la kufanya. Paka mtu mwingine imebidi nitafute mtu akutafute. Kama ingekuwa kutafutwa hatungepatana.
Umekuwa ukinipigia simu lakini nimekuwa busy. Si lazima nishike simu ukipiga na shikanga tu simu saa zote.
Mpaka saa hizi sasa ni madharau, ni madharau.
Ni hivyo ndio kuko. Nimekuwa busy.
Unapigia mamangu kila saa ya
Sasa nimekuja hapa nijue kwa nini unanipigia.
Yes, nikwambia watu ni kama kuna vile
Yaani kuna makosa your son in law akipiga simu akitaka kujulia hata hali.
Makosa. Ananipigia nini saa zote?
Watu wako busy, si anipigie mimi, anapigia mamangu ya nini? Pengine hata Shida gani
Tufanye aje? Tufanye aje?
Ananipigia nini?
Tufanye aje? Tuache mambo mingi, tuache mambo mingi na Mama Lucy, si ndio? Na ni Oscar. Mimi ningependa uelezee, anasema kwamba hajajua kitu yenye inaendelea hapa. Ningependa umuelezee, aridhike, ajue nini inaendelea, labda ndio wanaweza.
Madhe, tuko na issue kubwa sana kwa nyumba saizi. Kwa sababu saizi hata ukiangalia venye tuko, sidhani kama saizi tunaweza kula chakula kwa meza moja. Kwa sababu penye imefika, mimi nilitoka nje venye huwa naenda shughuli zangu za kazi. Niliporudi nikasema acha nikuje nifanyie Lucy anniversary. Na after hiyo anniversary tujue venye tunafanya nini, tunafunga hata harusi. Kwa sababu hiyo ndo mpango wangu, mpango ile leave nimeomba ilikuwa kwa ile muda yenye niko huku, tumalizane na hiyo shughuli because nilikuwa nishaeleza wakubwa wangu wanajua kila kitu. Lakini nilipokuja nikaelezea Binai, tukaorganize kila kitu. Tulipoorganize kila kitu, mimi nakuja kwa nyumba, nakuja napata kwa nyumba venye niliacha si vile vile kulikuwa. Nilikuja napata msichana wako.
Lucy alikwambia nataka kufanyia harusi, ile unataka kumfanyia harusi.
Sasa hiyo, oh, so, kwa hivyo Mimi kuona venye
Hii harusi ilikuwa ya nini?
Mama atashindanga akiimba kitu moja tu kila
nilitoa mahari,
Saa zote harusi haifanyiki.
saa. Harusi mahari, harusi mahari. Hizo ndio si ufanye majukumu yako.
Lazima kijana wetu afanye harusi ndiye adhibitishe huyu bibi ni wake.
Harusi ni ya nini?
Si ashawapatia mahari.
Anashindia harusi saa zote.
Oscar pia unashinda ukipigia mamangu simu ya
Ya harusi ni ya nini?
Sasa ndio imefika na boss ndio.
nini?
Sasa Sasa
Nikipata shida ulikuwa unataka nipigie nani?
Mama Lucy, kwani ni mbaya mtoto wako akifanya harusi?
Hapana, anashinda saa zote harusi, harusi na hii harusi fanyiki. Lakini saa hizi nataka kujua kwa nini umeniita hapa. Huyu simjui, mzee simjui. Mimi najua na kujua na najua anti yako. Mzee simtambui.
Mzee ametoka wapi hata?
Penye imefika ndio imefika mpaka imebidi kuingiza nipate ushauri kwa because sasa penye kama nyinyi nimewapigia simu siwapati kwa simu. Mlikuwa mnataka nifanye nini?
Kwani harusi ni mbaya akifanya?
Anamharibu na ndiye anamharibia.
Sasa usikize, sikiza sasa
Sasa ile mnamuumiza mnaadhirisha mali yake,
kwanza maneno
Kidogo kidogo tu, sababu unajua mama, unajua umekuja hapa kama mzazi na ni vizuri ujue ni nini ambaye inaendelea.
Hapa auntie ndio ako kwa Oscar. Hata pengine wewe si auntie.
Unajua hata mimi nilitarajia utakuja hapa na hiyo umri yako na hekima yako.
Huyu mzee ni mzee mgani? Mzee ametoka wapi? Mtu mzee hivi mmemtoa wapi? Na nani amekuleta hapa?
Mpe heshima ya kuongelesha Mama Lucy tafadhali.
Ujue ni nini kwanza ambayo inaendelea, sababu ni mimi ndio nimekupigia simu, mimi ndio
Because imebidi penye msichana wako ametufikisha na imebidi nimtafute.
Heshima gani?
nimekupigia simu sababu huyu kijana amesema
Mama, hata mimi nimeuliza wewe ni nani, sijaambiwa.
Yes, sijamuona.
Huyu ni daktari.
namba yake haushiki,
Lucy, tulishakwambia huyu ni
Mzee mgani huyu?
Wameshaanza mpaka uchawi hawa.
daktari.
Auntie, achana naye, achana naye.
na kuna mambo ambayo mimi hata ndio nimefika, na huyu kijana amenitafuta akaniambia, daktari, kuna mambo ambayo inaendelea kwa ndoa yangu na ningetaka unipee ushauri kidogo, ujaribu kukuja kutupatanisha mimi na mke wangu. Kuna vile tumekorofishana na sio yeye ndiye amenikosea, na nimejaribu tukae chini tuongee, lakini hataki kunisikiza mpaka amefikia hatua ya kuenda kuniharibia kazi, na kwa kazi huko anasema amepewa warning, na hiyo kazi ndio inawalisha, sio hata yeye peke yake, mpaka nyinyi, sababu huyu kijana amesimama na hiyo boma yenyu sana. Ama ni namna gani, Oscar?
Sana. Nimesomesha mpaka watoto wa huyu wadogo, mandugu zake. Eh? Mahari ndio hiyo mpaka
Nani alikwambia wasomeshe?
Nani
nimelipa.
Nani alikwambia wasomeshe?
alikwambia?
Nilikulazimisha wasomeshe? Na sasa mzee kama huyu mnaniletea.
Yaani hata mtu akifanywa heshima anaongea mbaya.
Kwani Lucy ana wazazi anaweza ita wazazi wake
Yaani efforts
Nyamaza kwanza.
wasuluhishe ndoa?
zangu zenye mimi nimemake yenye mpaka nimeacha kusomesha mandugu zangu kwa sababu yake.
Effort gani ulilazimishwa? Ulilazimishwa. So ndio watoi akili uliwasomesha?
Sasa umeleta huyu mtu afanye nini?
Ulilazimishwa. Umeleta mzee wa nini ati anakuja kunini?
Umeleta huyu mzee hapa afanye nini?
Daktari,
Huyu ni
Ama ni anti yako ameleta
unaona sasa penye imefikisha kweli
daktari.
mzee?
serious.
Wewe ndio umeleta mzee?
Mama,
Huyu ni daktari, si
Daktari
naomba tu
mzee.
wa kutoka wapi anakaa hivi?
tutulie, naomba tutulie.
Mtu mzee
Ni daktari ambaye anatibu.
Sasa umemleta umwambie ulisomesha mpaka watoto wetu.
mkongwe anafaa kuwa nyumbani. Huu umemwokota nyumbani ukamwambia kuja haribu ndoa hapa.
Anajua. Huyu ni daktari wa maana
Daktari mgani
Sawa sawa
sana.
umemwokota wapi?
sawa sawa sawa.
Ona venye anakaa. Mtu mzee ameisha, ukimwangalia hata hana
Utamjua tu.
Mama Lucy, tumekuita hapa kwa heshima kubwa sana wewe kama mzazi.
maana.
Hatujatarajia kwamba utakuwa unatuongelesha hivyo venye unatuongelesha.
Heshima gani? Heshima gani nakuanga hivyo?
Eh.
Hata bwanake anajua.
Hujasikia hata makosa iko wapi ama unajua, kwa sababu kulingana na vile unaongea,
Hakuna kitu najua.
Mumekula Oscar mpaka mmekuwa na kiburi sasa.
achana tu na wao.
Hata wewe unamkula tu.
Oscar tumemkula nini?
Kulingana
Tumemkula nini?
Wewe unafanya nini hapa?
nani, Mama Lucy?
Wewe ni mama yake.
Mama Lucy, kulingana na vile unaongea ni kama unajua kitu ambayo inaendelea hapa.
Na kama si mimi ungejua Oscar.
Sijui kitu yote, nataka kusikia kitu inafanyika.
Kama si mimi ungejua Oscar, wacha kiburi.
Hakuna kitu najua.
Haujui kitu.
Sijui kitu.
Oscar, chukua tu nafasi kidogo uelezee mama kitu yenye inafanyika tafadhali.
Sasa madhe, venye unaongea sana mingi, nadhani nataka unyamaze kidogo usikie maneno yenye msichana wako anafanya. Unanipata?
Nasikia.
Mimi nimekuja nikapata msichana wako kwa nyumba wakati nimekuja kufanya anniversary, Binai akaniambia hapana, wacha tuende at least tufanye litmus test kwa msichana. Kukuja kwa nyumba tunapata kwa nyumba wana mwanaume uko kwa bedroom yangu na mwanamke mwingine, vitu zenye wanafanya pale ndani mpaka yani tulipata mpaka wanaona porno kwa nyumba kwa screen.
Nikukate kidogo. Wewe hiyo nyakati yote unakuanga wapi?
Hizi ni vitu gani? Hiyo wakati yote wakati nilikuwa naoa msichana wenyu, hamkuwa mnajua mimi ni mwanajeshi.
Nioe nikange kwa nyumba.
Wewe unamwekanga tu kwa nyumba, unamweka tu hivyo.
Kwani mimi ni TV? Mimi ni TV.
Hivyo unaenda unakaa.
Wewe unajua kazi ya jeshi, huwezi toka tu kwa
Kazi ya jeshi nini?
In fact
kazi saa yoyote.
Anakaa anaachia mwanamke wake nani?
wakati nilikuwa nakuja kuleta mahari sasa nilikuwa
Toka kwa jeshi saa yoyote.
Anaachia mwanamke nani?
nimemwacha hapa Kenya peke yake.
Unakaa kabisa unamwachia nani?
Eh? Hiyo
Lucy ni
Mimi ni kiti nikae kwa
time tulikuwa tumechukua
msichana mdogo tu,
nyumba.
UK.
ukimwangalia msichana wangu ni mdogo, msichana mrembo.
Nikarudi nikafanya hiyo shughuli, hiyo kazi mngenikataza wakati mniambie safari zako naona
Hata hizo vitu niko sawa Lucy. Lucy huyu hapana, huyu si mwanaume.
Hiyo ndio unaweza funza mtoto
Hivyo ndo
hazitaambatana na ndoa.
wako.
namfundisha hata pia anajua tuko hivyo.
Kwa hivyo Mama Lucy, unaona kitu yenye Oscar amekuelezea kuhusu makosa yenye ilifanyia wakakosana iko tu sawa?
Ah, yuko sawa. Msichana wangu msichana mdogo ukiangalia Lucy. Lucy tebua kuangalia vizuri.
Sasa nishakuwa mwanamke mimi.
Msichana amerembeka. Ameshakuwa mwanamke.
Nishajua kuwa mwanamke.
Baada ya kukula mtoto wangu, baada ya kulishwa, kuvalishwa, mtu alitoka na slippers nyumbani.
Umemkula wapi? Aende mtafutie bibi. Mtafutie bibi. Sasa hivi
Sasa unaringa umejua
Daktari, sungata tu mimi hata
unaniona mimi ni mbaya.
kuvalishwa,
Mtafutie bibi.
niendelee na mpango zangu zenye nilikuwa tunazo zenye sure because sasa penye imefika.
huko unajua kuvaa, ulikuja na matuta.
Kweli seriously.
Enda huko.
Hii si bado ni kama sasa ni kidonda inafanyiwa sijui ni
Mimi nimetaka mama ufike hapa sababu nilidhania wewe ni mzazi na hii mambo ambayo imetokea hata labda ingekustua ustuke, lakini naona uko tu sawa,
Hata mamake ndiye anamfunza hizo tabia.
Siwezi shtuka.
naona tu uko sawa.
Niko sawa.
Sasa wewe unafurahi mtoto yako ndoa ikiharibika?
Ndoa gani inaharibika?
Ndoa gani?
Kuna ndoa hapo. Ndoa gani mwanaume anaenda na kuachilia? Ndoa gani hapo?
Ndio maana nimetaka
Wewe mzee mkubwa hivi.
Hujui mwanaume anakuanga kazi.
Niko sawa.
hata si kuharibika, hii ni
Mzee mkubwa hivi ujali hata venye
Kwani yeye ndio
kuharibu.
unasema.
mwanaume wa kwanza kukua kazi kwa hii dunia?
I wish hata ungejua.
Kwa hivyo haribu kazi akuja
Ungeona kijana mwenye msichana wako anatembea na yeye,
Kijana mgani?
kufurahishe.
hata ungeshtuka sana.
Kijana mgani huyo?
Ni mtoto mdogo kabisa. Eh?
Pengine hata ashawakaribisha kwake.
Ni sawa, si bora yuko sawa. Bora yuko sawa.
Pengine ashawakaribisha hata kwake.
sawa, naomba tu mnipee nafasi kidogo,
Huyu mama si mama mzuri.
Wacha daktari aongee. Wacha daktari aongee.
naomba mnipee nafasi niongee, sababu niliwaeleza kwamba kuna mambo mengi ambayo iko kwa hii ndoa yako Oscar, Na nilitaka mama pia akuje ama mtu ya familia wakina huyu mke wako pia akue hapa, ndio ili tukiongea wasiseme kwamba mbona hamkutushirikisha, mbona hamkutuambia, mbona mnafanya mambo kivyenyu. Na mimi nashukuru mama umefika, na sababu unaona, unajua mzazi huwa anatetea mtoto,
Hiyo maneno ndio mimi nataka kusikia sana hiyo maneno nyingine hiyo.
Lazima.
lakini hii yako naye imezidi, si hivyo vile,
Lazima, lazima. Mimi hata nashangaa umeokotwa wapi.
si hivyo vile huwa.
Sijui umeokotwa ukanunuliwa ukapewa fare ukuje Nairobi, umetoka
Si bure hii venye naona.
Ni emergency gani hiyo imekuwa kubwa mpaka mnaita mamangu hapa?
wapi? Umetoka wapi na nani amekuleta?
Unaona venye mama ako na kiburi mwenye hata sasa hata
Emergency gani? Si ningeweza suluhisha hii maneno peke yangu.
Huyu mama ndiye amezoesha huyu msichana hizi tabia.
Huyu mmempeleka wapi? Huyu anti naye simpendi na
Sasa
Wewe si uko na wasichana wako
Hata anajua tabia zako.
sijaimpenda.
uwafundishe.
Sijaimpenda, muangalie
Wasichana
Si uko na
venye
wangu ni
wako?
anakaa.
warembo, wako na heshima, ni wasichana wa
Si uwafundishe.
Sijaimpenda.
kanisa.
nimewaste resources zangu mingi kwa hii familia,
Na si uwafundishe. Mimi
Wangu ni wazuri.
alafu sasa hivi ndio
sawa
unakuhusu na nini mimi?
naona kiburi ananionyesha.
sawa, naomba tu Oscar utulie, sababu ulisema kwamba unataka
Mimi sina damu yako. Nakuhusu na nini?
Kwa hivyo ulikuwa unanyenyekea tu ndio upate kuingia
nikufunulie, na Oscar, kuna vitu ambayo ningekuambia
Funua tusikie.
kuhusu kitu ambayo ulipata kwa hiyo nyumba. Vile uliwapata walikuambia nini? Kitu ya kwanza.
Hao walianza kunitukana, wakataka hata, in fact ilikuwa ni vita. Kama ingekuwa ni mimi niko na ujuzi yangu, nadhani hata saa hizi tungekuwa tunaongea kama niko hospitali. Yeah.
Na walikuambia nini ambayo ilikuwa inaendelea hapo ndani vile ulifika?
Hao waliniambia saa hizi hao ni bibi na bwana. In fact walikuwa ni tena sweetheart kwa nyumba. Sasa nikashangaa sweetheart kwa nyumba haje.
mbele yako, mbele yako Oscar.
Mwanaume mwingine na wanawake wengine. In fact wale wanawake sasa ndio ilikuwa sasa ule mwanamke mwingine na huyu wameshikana, yani sasa ungedhani sasa sijui nini, sijui. Kulingana na zile tiketi zenye mimi nimelelewa nazo, nashangaa yani ni kitu imeniguza roho sana.
Nini imekuguza roho? Ile msichana wangu anafanya maajabu hujaiona.
Imagine
Juu kwangu kuna hadi nyumba anaweza lala, anaweza
kwako naona ni sawa, yani
Huyo ni mama wa msichana
lala, anaweza kula.
msichana ameoa
anaongea hivyo.
Mimi naongeanga hivyo, hata anajuanga naongeanga hivyo.
mwanamke na mwanaume mwenzake kwa nyumba.
Lucy ni mtoto wangu ule nampenda sana.
Nilikuwa nimekuheshimu lakini sasa heshima
Hakuna heshima, sitaki heshima,
Mpaka
imefika mwisho.
heshima eka chini.
ametupa imagine
Eka heshima chini.
Heshima ile nilikuwa nimekuheshimu
wewe unasikiaje mjukuu wako ametupwa, hashughulikii kitu chochote.
Hata Lucy yuko tu hivyo, heshima eka chini.
Mmekula mtoto wetu,
Anashughulika.
Kwani ni mtu tumeua
mmemmaliza.
Kwani mtoto venye nani uko na mtoto?
ndio maana tunakuja hapa kotini.
Mmemkula Oscar, mmemkula kila kitu Oscar, Oscar, Oscar.
Wacha tumkule, si alikuwa bwana? Alikuwa bwana, si alimzalisha?
Hata
Sasa unataka aje?
Sawa.
Hiyo kuzaa si wewe
Si alimzalisha?
oh.
ungemzalia?
Msichana wangu akuja kwa Oscar, si alikuwa msichana mdogo?
Oscar, kuna mtu ambaye, kuna msichana ambaye alikuwa kwa wakazi kwa hiyo nyumba yako, naona mlikuwa naye kwa kikao.
Hakuwa na mtoto.
Kuna vitu ambaye amekufunulia, ni ukweli?
Ni kweli kabisa.
Na naona alikuwa na uoga, hakuweza kuongea vitu mingi, na huyo msichana ameona vitu mingi sana, na hata kama utampata tu peke yake.
Vitu gani huyo msichana ameona? Ama Oscar pia msichana ulikuwa unalala na yeye?
Unaona venye mwanamke anaongea.
Ah, ni kama ulikuwa unalala na yeye vitu gani?
Nilikuwa nalala na yeye, nimekuwa kazi nje, nimekuwa nalala na yeye
Kwa nini mimi sijaisikia hizo vitu? Kwa nini Lucy
Mama Lucy, Mama Lucy,
kwa
hajainiambia? Nipeleke pole pole.
usiongeleshe Oscar hivyo Mama Lucy.
Naongea hivyo, na sijali naongea hivyo.
Usiongeleshe Oscar hivyo. Kuwa na heshima.
Mama, si nyamaza tu kidogo.
Yes, hakuna heshima, heshima gani nawapea nyinyi?
Masaa wanatupotezea.
heshima yenye nilikuwa nakupatia naona ni kama inarudi chini.
Hakuna masaa gani mnatupotezea masaa.
Hawa watu ni masaa
Kumbe
Mimi sikujua naweza
wanatupotezea.
ni upuzi
ongea hivyo.
Ile heshima nilikuwa nakupatia naona ni kama hata
mmenitia hapa. Nilikuwa nadhani mnanitia
Kitu moja
inaenda kuisha.
kitu ya maana.
Mama,
anashinda akirudia
Upuzi.
naomba tu mtulie kidogo,
akirudia.
Upuzi, mzee nyamaza nikiongea.
mnipee nafasi tu kidogo, sababu naona nimekuita hapa tusuluhishe hii maneno, lakini unaona unaifanya inakuwa kubwa zaidi.
Lucy amekuwa msichana mzuri sana.
Ni maneno ambayo ingekuwa hata ingechukua muda yetu sana.
Mzuri sana. Amefanya hii maneno juu bwana anaenda, bwana anamsahau. Anaenda anapotea kabisa.
Mimi ni kiti uniweke kwa nyumba.
Wewe ndio unajua bwanake anaenda, unajua masaa ya bwana kuingia kitoka.
Kabisa anaenda kabisa anaenda. Anaenda anapotea. Huwa ameenda miaka ngapi?
Najua anafanyanga
Bibi kama
Huyu mwanamke hata
nini huko kule
yuko pale.
sasa hata
anakuanga.
Na Lucy ni msichana bado mdogo. Msichana wangu ni mdogo hata mkimwangalia.
daktari, ningeomba unisaidie because naona hapa sasa hata sioni penye tunasaidiana.
Msichana mrembo mdogo. Daktari mgani huyu akusaidie? Huyu amekuja kusumbua watu Nairobi. Watu kama wanafaa kuwa mashambani.
Amsaidie amweke nguvu za kiume, amweke nguvu.
Oscar, kumbe hata nguvu za kiume hakuna.
Ana
Lucy unaongea tu vibaya
Unasikia venye wanawake
kwani tutakaaje
hata mbele ya
wanaongea sasa.
Nguvu za kiume
mamako.
na yeye?
hakuna.
Tutakaa na yeye aje?
Mbele ya mamako Lucy unaongea hivyo.
Hiyo huwezi kaa naye. Hakunanga siri.
Kwani si pia yeye ni mwanamke?
Hivyo ndio unashauri msichana wako.
Hivyo ndio namshauri. Yuko sawa.
Ulikuwa unajifanya mama wa kanisa. Kumbe wewe mnafanana na msichana wako.
Mama wa kanisa wapi?
Tabia zenyu ni same.
Mnafanananga, hakuna mama wa kanisa. Kuna mama wa kanisa.
Tabia zenyu ni mbaya.
Hata mama wa kanisa hufanya hizo vitu.
Ai, kama nguvu za kiume hakuna, wacha kae na huo mwingine.
Hebu angalie. Hiyo ndio kazi mimi hufanya.
Sawa sawa, mimi nimewapea muda, mmeongea
Hai.
Ana nguvu za kiume, achana na yeye.
na yale
Yake na mama yake.
Huyu si mwanaume.
ambayo wamesema.
Unapata daktari muda wa kuongea. Ni sisi tumetafuta, ni mimi nimetafuta daktari.
Sasa umemlipa ndio akuje hapa kutudanganya.
Umetafuta daktari mgani huyu?
Wacha daktari
Akuje
Huyu ni daktari mgani?
aseme.
kutudanganya ati mambo
Daktari nani
Daktari anaona ndio kwa maana
mengi.
amemleta?
mnaruka.
Nani amemleta?
Huyu babu mzee.
Wacha aongee ukweli.
Umemtoa ushago, huyu ni mtu anafaa kuwa nyumbani.
Wacha aongee.
Ah, watu ni watu wa kufa Nairobi, anasumbua watu Nairobi kumsafirisha.
Akitolewa aote jua, akiota jua.
Huyu anafaa kuwa nyumbani.
Alikwambia ako na shida.
Si anakaa shida, mwangalia hata venye amevaa. Shida, shida,
Usimdharau.
Ako mpaka na kunguni.
shida. Sikumdharau kunguni hata chawa. Hata kusonga karibu na yeye ni shida. Acha nisonge huku mbali.
Sawa sawa.
Mama Lucy, usikiwe na madharau hiyo jamani.
Ah, madharau hapana. Si madharau nasema tu. Si unaona tu.
Si madhara, ni reality, ni
Mama Lucy
Unaona tu
Hata naona heshima
ukweli.
hata chawa,
kabisa.
auongei hata kama
unaona tu zikitembea.
Mimi hata nimeheshimu hizo respect kwao.
huyu ataongea tu kama msichana wake, hata si kama mzazi.
Ukimwangalia unaona tu zikitembea.
Hata si kama mzazi.
Mimi nimekupea muda uongee, ili pia mimi naye mnipee muda
Maadili yako imekuwa
Nakaa hivyo.
niongee.
Naye sijai kupenda anti. Sijai kupenda.
usinipende.
Saa hii hata hiyo upendo hatutaki.
Unanichukia kwa sababu
Unamaliza hata huyu kijana wako unamaliza kijana.
Hiyo upendo hata hatutaki
namchanua.
Sijai kupenda.
saa hizi.
Sawa sawa, mimi ningependa tu sasa mnipee nafasi kidogo ili niongee yale ambaye niko nayo, Kabla nimalize hii mkutano ya leo, sababu naona tukiendelea kukaa hapa hatutaelewana. Na unajua mama, wewe ni mzazi na sisi hawa watoto ni wetu, na kama kuna makosa imefanyika ni vizuri ungekuja hata uulize nini imefanyika na tutafanya nini ili kusuluhisha hii maneno.
Sasa mama hajakuwa akishika simu.
Lakini kwa hali ambayo umefika hapa, mimi hata nimekushangaa, nimeshangaa sana, sababu wewe ndio umekuwa mstari wa mbele kutetea mtoto na kuona kwamba vitu ambaye hata vitu ambaye huyu kijana amekuelezea ambaye imetendeka kwa hiyo nyumba ni kama haijakustua, na wewe unaona tu iko sawa, hata mtoto yako akipoteza ndoa, si ndio?
Mimi niko sawa na mtoto wangu.
Wewe unaona tu ako sawa akipoteza ndoa.
Niko sawa na mtoto wangu kama mwanaume ana nguvu za kiume.
Kwani kwetu hatuna nyumba?
Na unaniambia sijui kulea.
Hatuna nyumba tutaenda nikae.
Unaniambia sijui kulea, sijui kulea. Hivyo msichana wangu hadi akatoshana hivi.
Hiyo mimba
Hivyo ndo nataka nimlee. Hivyo ndio iko sawa.
Ndio ujuana
Hivyo ndio bibi amesema.
Na Hii
Lucy amesema hapa.
vitu ambaye huyu msichana anafanya, wewe huoni kama anahatarisha maisha yake?
Hizo ni vitu gani anafanya? Za maajabu zile hujaisikia watu akifanya? Hujaisikia wewe kama daktari huyu mtu mzee, hujaisikia
ya ndoa?
Usherati hujaisikia? Hujaisikia usherati? Msichana wangu ndio wa kwanza kufanya usherati.
Yako na mbaya.
Na Lucy ufanye, anaharibu vijana wadogo wa gani?
Oscar, hiyo nyumba yako unajua huyu msichana amegeuza hii mwili yake kama biashara.
Huyu ni kijana mdogo
Sijui kama unanielewa nikiongea hivyo.
Kuna huyu ni daktari wa kudanganya. Biashara mlikuwa na yeye.
Biashara gani? Mimi nilikuwa kwa nyumba nikaona zingine nimeshuhudia na macho yangu.
Kama hiyo biashara gani?
Mpatie muda aongee.
Hiyo nyumba yako Oscar iko na CCTV?
CCTV ziko.
Na labda ulipitia pitia, huwa unapitia ukiangalia nini ambayo huwa inatendeka.
Kulingana na venye nimeona CCTV zenye nilikuwa nimeweka, nilikuja nimepata wametampa na CCTV. Unanipata? Zile information nilipata ni vitu za kitambo kabisa. But mimi mwenyewe nilikuja nikashuhudia na macho mwenyewe.
Hii hata si ya kuambiwa.
Sababu kuna vitu ambayo Oscar inatendeka kwa hiyo nyumba yako, na mimi nilidhania labda mzazi atakuja hapa ili tukae chini tuongee, lakini kwa hali ile amefika hapa sio mtu ambaye mnaweza kaa chini mkaongea kitu mkaelewana. Sijui kama pia wewe umeona kitu kama hiyo.
Hii imedhihirika tu hata mtu mwingine hata pia anaweza ona.
Watu wana heshima.
Analeta hizo vitu mnasema analeta wanaume. Sasa kama bwana
hata heshima mwenyewe hana. Kama wewe mwenyewe kwa umri yako hana heshima kwako.
Anafunza msichana
venye anaropokwa.
Lazima damu ichemke.
Huyu ni kijana yako mkwe.
Huyu ni mtu mpaka nimeshapeleka mahari kwao, ni vitu zimebaki ni kidogo sana. Penye imefika saa hizi ni
Kuna lugha ambayo inafaa na yeye, sababu unajua huyu ni kijana mkwe, kuna lugha ambayo inafaa uongee na yeye, sio kila kitu unaongea tu.
hata hiyo mahari wakurudishie.
Wamenitia upuzi hapa, nilikuwa nadhani naitiwa kitu ya maana.
Mimi ndio nimekuita.
Nikiambiwa, ukiniambia wewe ni daktari unaniita, nikadhani msichana wangu yuko kwa shida nyingine.
Mimi ndio nimekuita.
Nikadhani hata unaniitia msichana wangu ni mgonjwa. Kumbe ni mtu mmeokota mnaniletea.
Tupatie daktari nafasi, tusikie pia kuna maneno gani.
Si ndio anaongea? Anaongea, unadhani aongei?
Umelipwa ngapi tukurudishie?
Ongea. Tunaweza kurudishia kama pesa si shida kwetu.
Lucy, Lucy, ni kitu gani ambayo unakosa kwa hiyo nyumba?
Mimi hakuna kitu nakosa, ni hiyo huyu ndo namkosa na ndio maana simtaki saa hii.
Na mbona hizi biashara ambayo unafanya kwa hiyo nyumba, hiyo biashara ya kuuza, hiyo biashara ya kujiuza ni mbona unafanya?
Hana time na mimi.
Ana time na yeye. Kama mtoshelezi.
Sasa anti, kama unasikia anasema anafanya biashara ya kuuza vitu za ngono.
Ana nguvu ya kiume itakuwaje?
Oscar, tulia tu na ni daktari aongee na yeye.
Lucy ndio nimekuuliza.
Hiyo maneno naongea mimi sijui hiyo nasema daktari.
Na huyu kijana alikupata kwa staili gani ukiwa kwa hiyo nyumba?
Hata anaweza sema si ni alitupata. Mimi nashinda nikirudia nini?
Na
Narudia rudia nini yeye alitupata. Sasa siwezi shinda nikirudia. Na hiyo mambo amekuambia ukuje useme hizo zote mimi sijui.
Sawa.
Na nenda imemwambia hizo mambo anasema.
Sawa, sababu kuna vitu ambaye nimeona kwa hiyo boma na huyo kijana ambaye unatembea na yeye, huyo kijana hayuko sawa.
Umeona nini? Umeona nini daktari?
Huyo kijana ako na virusi.
Sijui umelipwa pesa ngapi? Umeona nini?
Yako na?
Huyo kijana ako na virusi.
Virusi pia unaweza ona. Virusi si zinapimwa, virusi unaweza ona.
Ati nini?
Ati virusi. Virusi gani anasema?
Ndiye anaharibu ndoa ya
Sasa hata hii
Na mimi nimetaka nisaidie Lucy, lakini pamoja na huyo mzazi wako, lakini nimeona
Huyo mwanamke. Shukuru Mungu
kwa hivyo hata ni kifo ilikuwa inanifuata.
Kifo umeepuka kifo.
Sasa Kenya amejiletea.
Virusi siku hizi watu wanameza dawa na unakuwa sawa. Virusi si kitu ya kusema. Na saizi hata kama hujapimwa hujui kama uko na virusi ama huna.
Mimi kuna kitu nimesikia. Hebu ngoja mami, ngoja. Ati ni nini umesema? Hebu rudia hapo nyuma sababu hata sauti yako isikiki, wewe ni mnyonge mwenyewe. Hebu rudia.
Uliza watu nimesema nini?
Wamesema Jeff ako na ukimwi.
Wamesema
Jeff ama Oscar?
Ako na HIV.
Jeff.
Hiyo hapana.
Unaona ameshtuka.
Ah, yes.
Ameshtuka.
Unajua Mungu anakuanga na njia ya
Kimemramba.
Lucy, usishtuke.
kupiga watu viboko.
Kimemramba.
Usishtuke, niko na wewe, usishtuke.
Kimemramba. Asishtuke nini na ako na virusi.
Usishtuke. Sawa? Usishtuke. Hatujui kama uko na virusi hadi upimwe.
Kimemramba.
Unaweza pimwa upatikane hata hauna.
Wacha hivyo. Anasema hivyo kwani amepima Jeff?
Hajapima? Hajapima, unaweza pimwa upatikane hauna.
Sasa huyu mtu ameona mpaka vitu nilikuwa nimenunua nikuje niangamize huyu.
Usishtuke. Anaweza pimwa apatikane hana.
Akisema ako na ukimwi si ni kitu yenye mimi naamini.
Hakuna. Hapa lazima apimwe. Ukimwi ni lazima kupima.
Hata nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sana.
Mungu amekuepusha.
Lazima apimwe.
Nashukuru Mungu sana upatika hata ingekuwa imeanza kudhuru.
Lakini mimi niko sawa, mimi najua mimi niko sawa. Mimi napima hata jana nilipima, niko sawa.
Mbona umeshtuka?
Anaweza kuwa sawa.
Mbona umeshtuka?
Nimeshtuka sababu ya huyo kijana amenisaliti, lakini ninajua niko sawa.
Amekusaliti.
Na kuna vitu ambaye nataka nifanye kazi.
Niko sawa.
Kimekuramba.
Niko na wewe.
Kuna vitu ambaye sababu hawa watu wamekataa.
Kuramba.
Kila kitu ambaye nawauliza hapa wamekataa. Na wanajua ukweli, hawa watu wako kimoja na hii biashara wako wote.
Si nilikuambia mama yake anajua.
Hii biashara wako wote.
Daktari, hata pengine ugonjwa wangu yenye nahangaika nayo hii, pengine hao wanaweka muungano wamenitembelea
Mimi hakuna kitu nilikuwa najua.
Mimi niko
pahali.
Na
Tafadhali naomba kama unaweza, tafadhali unisaidie.
sawa, najua niko sawa. Sitakubali vitu mama huyu mzee anasema.
Eh? Kwa sababu nilikuwa naenda kuretire mapema kazini. Kama naachana na huyu mwanamke, nisaidie, pengine hii
Mzee anaongea vitu zake. Anaongea zake.
Usijali mtoto wangu, daktari atakutibu.
ugonjwa inaweza isha. Eh?
Oscar, mimi
Wacha utibiwe tu.
Usijali.
vile nimekuambia
Tibiwa.
Hii wacha
Uko sawa.
Mimi niko sawa.
utibiwa, lakini msichana amesema kutaki.
Umesikia kimewauma.
Oscar, niko naongea na wewe.
Nini kimetuma?
Yeah.
Kija kutuma.
Niko sawa.
Niko sawa. Uko sawa, msichana yuko sawa.
Kuna vitu ambaye kesho nataka nifanye
Kimewaramba, yuko sawa na virusi.
Hakuna, yuko sawa.
na hawa watu, si umeona vile mambo yote ile nimeongea wamekataa. Kuna vitu ambaye kesho nataka nianze rasmi kabisa. Na hizo vitu ambayo ulikuwa umenunua nimekuambia kwamba usanye yote ukuje nayo, ukuje unipatie. Ndio nijue kwamba uko serious unataka nikusaidie. Sababu unajua siwezi kaa na mtu, siwezi saidia mtu ambaye ako na mawazo yake haijatulia, sababu mara unafikiria ufanye hii, mara unafikiria ufanye hii. Naona akili yako inakimbia sana.
Na mimi kwa sababu ya kurudisha kazi yangu ikuwe sawa, hizo vitu zote mimi nitaleta tafadhali.
Hizo vitu ulete,
Mpelekee, umsaidie tuone kama
Hakuna haja nipoteze kila kitu.
Peleka kwa uchawi.
itasaidika. Mpelekee.
hizo vitu utaleta,
Kumbe huyu ni mchawi.
Tumwambia huyu ni daktari, kwani hamsikii?
na mimi nitaanzia hapo hii kazi yako, na kama umekubali kwamba utakuwa mtulivu
Mchawi, ni mchawi pali anataka kuharibu ndoa.
Mimi nimekubali.
na hiyo mipango ambayo ulikuwa nayo umeachana nayo kabisa,
Kwa hivyo ulikuwa na mpango gani?
Ya kumaliza.
na
Ya kuua msichana wangu?
Ndio tafadhali. Usiseme, usianzishe hiyo kitu tafadhali.
Amngeweza.
Acha tu tuache vile tuliacha.
Au penye imefika Binai ilikuwa mtu wa kumalizwa huyu.
Tafadhali usianzishe bro.
Amngeweza.
sababu huyo mzazi mimi nimeona si mtu ya kuongea, na mimi nataka
Tuachane na hiyo.
Mimi ni mtu wa nini?
nianze rasmi hii kazi kabisa.
Kwani anafanya nini sasa? Si anaongea?
Mimi ni mtu wa nini? Sasa nafanya nini? Sina tengeneza maneno.
Na kwa leo mimi ningetaka niachie hapo.
Fanya kazi yako. Unakuja hapa na vitu zile unatoa kwa kichwa yako.
Kuna vitu ambaye nataka nianze kujipanga na hii kazi yako kesho.
Na kama ulijaribu kuongea ulikuwa unamuita wa nini?
Ulikuwa unaniita nini?
Sababu unajua mimi nilidhania wewe ni mtu wa hekima.
Unamuita wa nini? Ana side na msichana wake.
Daktari, mimi naheshimu kazi yako na nataka uifanye tafadhali.
Lazima.
Mimi nilidhania wewe ni mzazi, na kitu kama hii ingekuja hata ikushtue,
Kwani mimi ni nini?
Ndio kwa sababu hajakuwa akishika simu zangu, alikuwa anajua niko nini.
ukae chini na mzazi wako na mtoto yako uongeleshe.
Sikuwa najua unanitia upuzi.
Na lakini vile nimekuona, nimeona sio mtu ambaye hata tunaweza ongea kitu.
Siwezi ongea na wewe. Si uangalie. Angalia, siwezi.
Na
Anajua kila kitu imekuwa ikifanywa na msichana wake, hayuko
Siwezi. Anti na unyamaze.
mambo yote huyu
kabisa.
Sitaki kuongea pale unaongea.
mtu anajua, mambo yote ambayo inaendelea kwa hiyo nyumba huyu mtu
Sijakupenda.
Ningejua ningesikiza maneno ya mama yangu hii maneno.
anajua.
Hii shida saa hizi ningekuwa niliepukika kitambo sana.
Ungekuwa na
Imeshatendeka.
pole Oscar, mimi ndio nilikumisi ukapata na msichana mkora.
Na mimi nimekuahidi Oscar kwamba nitasimama na wewe na hii kesi yako mimi nitashughulikia.
Hiyo ni mkora.
Tashukuru.
Na kuna vitu mingi ambaye sababu ya muda,
Yeah.
kuna vitu mingi sana ambaye hata sijakuzia sababu hawa watu sio watu ya kuongelesha. Na mimi nataka nitafute muda tukae na wewe, nikufunulie vitu mingi sana, sababu kuna mambo mengi ambayo inakuhusu wewe na inahusu hiyo familia yako na hii hadhi yako ambayo uko saa hii. Wewe tafuta muda, hizo vitu kwanza unirudi ulete, na mimi nikuelezee mambo mengi sana, sababu nimechunguza moyo wako.
Sawa sawa. Hizo nitakukabidhi kesho.
Unajua mimi huwa naangalia moyo wa mtu, ndio kabla nimsaidie kitu huwa naangalia moyo wake, na vile nimekuona mimi niko tayari kukusaidia. Kazi haitapotea, na hii magonjwa ambayo uko nayo nitakuelezea ni nini ndio shida na
Nitashukuru.
Amsaidie tu, msaidie.
chanzo ya hii magonjwa yako iko wapi.
Sijui pale walikutoa, msaidie tu.
Huyu mwanamke kutembea anatembea mpaka Nigeria sijui wapi hii pengine hata walinifanyia vitu kule. Huwezi jua.
By the way, hapa tuna waste time mama. Ni nini hawa wanatuambia?
Tuna waste time. Wacha sisi tuende.
Baki ukimsaidia na ukimsaidia arudishe kazi,
Sikuwa najua mnanitia upuzi.
Nyinyi muende,
msaidie mpaka nguvu
Ah, tumeenda.
mimi hata mambo yenu sitaki hata
za
Nimekwambia hiyo
kusikia.
Tumeenda, tumeenda.
nyumba utatoka.
au tutatoka na sitatoka, acha
Atoki, anatoka kwa nyumba akienda wapi?
Mimi ndio
nikwambie.
Kwa hiyo nyinyi
nimesema.
Ukae ukijua hivyo.
muende na wapatie tu muda kwa hiyo nyumba.
Wewe ni mwanaume mjinga sana.
Oscar, hawa watu yako hawa, unajua hii kelele yao mimi hata sijataka niongee mambo mengi sana, sababu si watu ambaye mtakaa chini muongee.
Umeona huyo mama jinsi alivyo na hata kuheshimu wewe mwenyewe.
Ako na kiburi.
Unajua kuna ile lugha ambayo unaweza ongelesha kijana mkwe. Unajua huyo hakuna kitu ambaye inafaa ikuwe na heshima kama wakwe.
Kako na kiburi.
Vile anakuongelesha hivyo hapo hapo mahali unapoteza tu muda.
Hata dada yangu hawezi entertain upuzi kama hiyo.
Wacha mimi nikuambie tu ukweli. Kama utaona na ninakuingilia mambo yako sana, lakini mimi nitakuambia ukweli Oscar. Hapo mahali huko unapoteza muda na mahali huko unaingia, kuna mtego ambayo ulikuwa uingie ndani, na mimi nashukuru umenipata kwa wakati. Kuna mtego ambayo ulikuwa umeundiwa. Huyu mwanamke kuna wakati amekulazimisha uende uchukue early retirement.
Kabisa ndio hizo sasa nakwambia hizi vitu zimekuja na hizi maugonjwa. Yenye nashangaa mpaka sasa inabidi niambiwe at 45 ni kweli nimefanya nini?
Merita.
Nimeretire.
Na mimi naona anakusukuma sana, si ndio? Anakusukuma sana, anakuambia uchukue upewe hiyo retire benefit, sababu wewe unaona ni kawaida, lakini mimi nimejua sababu ni nini.
Sasa unajua mimi nilikuwa najua ni kwa sababu ya ugonjwa. Unaona sasa vitu zingine ndo naelewa saa hizi.
Ndio nakuambia mimi nataka niende nijipange, sababu unajua hata ndio nimefika leo asubuhi, siko sawa kabisa.
Huyu mama anaonekana anajua mengi sana.
Nimekuja tu nione ni nini, ni tupatane na wewe ndio mimi nianze kazi yako rasmi, si ndio?
Sawa sawa.
Kuna lakini kesho mimi naanza, wacha jioni niende nifanye vitu, kuna vitu ambaye nataka nifanye ndio uone kwamba daktari amekuja rasmi, si ndio?
Sawa sawa. Kabisa.
Mimi nataka nifungie hapa kwa leo Binai. Wacha niende nikae chini kwa hii kesi ya huyu kijana nione vile nitamshughulikia na hao wazazi, huyo mzazi kuna vitu ambaye anajua, na hata unaona vile aka anaongea hivi, hata vile nyinyi mmeona kama ungekuwa mtu ambaye unaunganisha maneno, sijui kama mmenotice kitu,
Anaonekana mama mama.
mmenotice kitu kwa huyo mama.
Ya kabisa daktari.
Unajua si lazima ukuwe na nguvu ya kiroho ndio uone mtu ni wa aina gani. Hata mtu tu kuongea, hata kama hujaipatana na yeye, vile mtu tu anaongea unapata picha huyu ni mtu wa aina gani. Na mimi nitafungia hapa kwa leo, wacha niende nikalie huyu kijana hii kesi yake nimshughulikie.
Sawa sawa daktari.
Asante.
Sawa. So wacha tufungie hapo.
Vile nimemwambia tu hivyo, hizo vitu Oscar, usifanye kitu chochote.
Hapana.
Na hiyo ni mtihani kwanza niko nakupea ndio ili nijue kama uko tayari kusaidika ama uko unafanya mchezo.
Sawa sawa.
Hizo vitu beba ukuje nazo unikabidhi mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Oscar, usijaribu kufanya kitu chochote tafadhali.
Hapana, hapana, hapana.
Inaweza kuharibia maisha yako kabisa kabisa kabisa.
Binai nimekusikiza kwa hiyo muda yote, hata hizi vitu hata nilikuwa na hadi kama ni ile umenipigia simu kaniambia daktari ndio anakuja. Kama daktari angekuwa anakuja kwa hii picha, nadhani ningekuwa nishamaliza nilikuwa